Na wanafunzi wa shule ya upili ya Salvation Army Sango iliyoko kwenye eneo bunge la Tongaren walivamia boma la ajuza mmoja ambaye ni mjane kwa jina Mary Korongo na kuharibu mimea shambani huku wakimuacha na majeraha mwilini pamoja na wanaye wawili. Kwa mengi zaidi, huyu hapa mwanahabari wetu Edna Munyei.
Kulingana na ajuza huyo, wanafunzi hao walivamia boma lake mwendo wa saa 1 asubuhi wakiharibu mimea shambani na baadaye kumvamia na wanawe wawili wakitaka atoke kwenye kipande cha ardhi cha ekari 12 wanachodai kinafaa kumilikiwa na shule hiyo.
Na nikaona watoto ndio hawa wanakuja kushangilia, na mimi nilikuwa nimetoka naenda Mkuyuni, kuna kutana na watoto na mimi nikaenda, hawa wakaingia kwa nyumba, na mimi sikukuwa kuna maneno. Watoto nilitoka Mkuyuni kupeleka ripoti, nikakuja wamechapa nyumba, wamebomoa choo, wamefanya kazi. Serikali nisaidie.
Inaarifiwa hii si mara ya kwanza wanafunzi hao kufanya uharibifu wa aina hii kutokana na lengo lao kumshurutisha mama huyo kupeana kipande hicho cha ardhi kwa usimamizi wa shule hiyo, japo mahakama ya Kitale ilikuwa imetoa uamuzi kuwa kipande hicho kimilikiwa na mjane huyo, ila shule hiyo inatumia nguvu kumwondoa mama huyo bila kufuata mchakato unaohitajika.
Mande walianza kuanza kufyeka fyeka hapo hivyo. Wengine pia walikuwa wametumwa pia huku wakaharibu haribu vitu. Shamba hili vile iko kwa koti, bado haijaamuliwa, na tungependa, tulikuwa tunaomba wakuwe patient as we wait for the final verdict.
Hata hivyo, kwenye mazungumzo kwa njia ya simu na kamishna wa tume ya ardhi humu nchini Kazungu Kambi, ameutaka usimamizi wa shule hiyo kufuata utaratibu wa kulinunua shamba hilo iwapo wanalihitaji.
Nimepata huyu mama ambaye wana makaratasi ya ownership ya hiyo shamba, na unajua hii shamba, unajua kitu kama kiko private, kuna ile NLC wanahusika kupatiana hiyo shamba. So kama kuna mtu anasema hiyo shamba ilipatiwana shule, unajua haikuwa ya public. Kwa hivyo tunataka watuambie yule aliyelipwa alilipwa nani, ndio hiyo shule ikapata hiyo shamba. Sasa nauliza, nataka nipate namba ya huyo ofisa alisema alisaini letter of allotment. Kama ilikuwa ni maneno hakupata sheria, then huyo ofisa ashikwe, kwa sababu huwezi pokonya mtu shamba yake kwa sababu eti unajificha kwa shule.
Kulingana na wanawe Mary, wanafunzi hao wamekuwa na mazoea ya kuvamia boma lao na kusababisha uharibifu wa kuwajeruhi.
Hao wanafunzi walianza kutuandamana from Monday. Walikuja wakaanza kufyeka, wakakuja kwa shamba wakakata miogo, wakakuja wakabomoa nyumba, wakakatakata mabati. Pia leo asubuhi wamekuja saa 2 wakabomoa na choo, wakiwa wanaandamana wakiimba wakipigapiga makelele, wakakuja mpaka hapa hivi. Mimi nilikuwa najiprepare kurudi shule na wakanikata hivyo panga.
Hata hivyo, mwalimu mkuu wa shule hiyo alikiri kuwepo tukio hilo, akisema usimamizi wa shule hiyo unaendeleza uchunguzi.
Everybody here has eyes and has ears and etc. So of late, last year, the students didn't have anywhere to practice their games. This year they didn't have any field. Wakaenda kwa primary wakafukuzwa. Na wakasema si tuna shamba letu. Sasa wacha mahindi itoke, halafu tufanye nini? Tuingie huko. So before, just immediately after harvesting of the maize, the mama was alerted ya kwamba mnaelewa tu hili shamba limekuwa la shule mkanyakua. Sasa msilime tena, sisi wenyewe tuko tuna in Lands and Environment Court. If anybody wants any information, aende kwa Lands and Environment.
Kwa upande mwingine, mwanaharakati wa kupigania haki za kibinadamu Violet ametaka tume ya kuajiri walimu kumchukulia hatua kali mwalimu ambaye anawahusisha wanafunzi kwa mambo ya umiliki wa mali ya shule, huku akisema kazi ya mwalimu ni kuwafunza wanafunzi.
Nimepata ripoti kwamba shule ya Sango Primary pamoja na secondary wameingilia mama mjane na wamempiga na wamekatakata watoto wake. Tumekuja kweli, tumeona na tukapata kwamba ni kweli wamemkatakata, wamebomoa nyumba, wamebomoa choo, wamechimbua viazi, wamekula, imagine. Na hii shamba Imekuwa na kesi na kesi iko kotini hata wakati huu, na kuna court orders za kuonyesha kwamba shamba ni ya mama. Sasa sijui vile wanafunzi pamoja na walimu wameingilia katika kesi ambayo iko kotini, lakini tunaomba kwamba huyu mama mjane Mary pamoja na Jane Korongo wapate haki zao.
Nikiripotia TV Magharibi, jina langu ni Edna Munyeyi.